فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata lislami wal iman, anwani ya khutba yetu ya leo tena kwa mara ya pili, tukiwa ndani ya Masjidul Haq hapa hapa Buguruni Rozana. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia kisa cha shamba lililoteketezwa kutoka mbinguni. Ijumaa iliyopita anwani ya khutba yetu ilikuwa ikisema kisa cha shamba lililokuwa likimwagiliwa maji kutoka mbinguni. Na Ijumaa ya leo kwa mara ya pili tena tutaishi na kisa chengine tena, kisa cha pili tena, si tena shamba ambalo lilikuwa likimwagiliwa maji kutoka mbinguni, bali ni kisa cha shamba lililoteketezwa usiku wa manane kutoka mbinguni. Naam, hiya qissatun, ni kisa ambacho dhakaraha Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Allah ndiye aliyekisimulia, Allah ndiye aliyekitaja ndani ya Qur'ani tukufu. Kisa chetu cha Ijumaa iliyopita kilitajwa na mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kisa chetu cha leo amekitaja Allah jalla fi ulah ndani ya Qur'ani tukufu katika juzuu ya Tabarak, Suratul Qalam, aya nambari kuanzia 17 hadi 35. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, inna balawnahum kama balawna ashabal Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin wala yastathnun fatafa 'alayha ta'ifun min rabbik fatafa 'alayha ta'ifun min rabbika wa hum naimun فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون. قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا طاغين. Kisa amekisimulia Allah ndani ya Qur'ani tukufu, kisa kizito kabisa chenye kusisimua kabisa. Kwa faida zaidi nenda kasome Suratul Qalam kuanzia aya nambari 17 hadi 35. Ni kisa cha shamba ambalo lilikuwa katika nchi ya Yemen, katika mji mkuu wa Sanaa. Mmiliki wake alikuwa mzee mtu mzima, mcha Mungu kweli kweli, naye alikuwa akiitolea haki ya Allah katika shamba lake. Kila wakati wa mavuno naye alikuwa akitoa haki ya Allah, akitoa haki ya zaka, akitoa haki ya maskini na fukara mbalimbali. Mambo yakaja kubadilika mara baada ya kufariki. Falamma tuwfiya, pindi alipofariki tu, inqalaba auladuhu, watoto wake wakabadilika mazima mazima, wakageuka mazima mazima. Wabakhilu bihaqqi llahi fiha, na wakasema hakuna cha zaka wala baba yake zaka, hapa hakitoki kitu. Na kisa hichi kiwe mazingatio kwa wazee, hasa wafanyabiashara, matajiri wa Kiislamu. Wekezeni akhera, msisubiri warithi wenu kuja kuwawekezea. Wekezeni akhera, msisubiri watoto wenu, warithi wenu waje kuwawekezea. Tathmini yaonyesha watoto wa sasa wamedata kweli kweli, na ni watoto wa data na intaneti. Ukidondoka tu kazi kurogana, Kupelekana mahakamani, wanagombea cha kwako, hata hakuna hata mmoja anayesema Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinhu fil janna. Baba alikuwa mtoto wa mjini, baba alikuwa na akili, ametuachia nyumba Kariakoo, Buguruni, Rozana, nyumba 5. Wataishia kukusifia tu, dua hawatakuombea. Fremu utakazoziacha 20, 50, hata fremu moja hawatokutolea wakfu. Wakasema fremu hii sadaka yake iende msikitini kwa ajili ya baba. Hapa itakuwa kila mtu chukua chako mapema. Mzee maskini hakukumbuka kuwekeza, hakukumbuka kuacha wasia shamba hili, na acha wasia ni kifa, pasenti fulani iende kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammad. Mzee alipofariki tu watoto wakageuka mazima mazima. Sikiliza Allah anasemaje, inna balawnahum kama balawna ashabal janna, hakika sisi tumewajaribu Makuraishi kama tulivyowajaribu wale wamiliki wa ile bustani ya Yemen. Wamejaribiwa vipi? Wamepewa interview gani? Mtihani gani? Mara baada baba yao kuondoka, wakasema baba alikuwa akiwaendekeza sana hawa maskini na omba omba. Hawakujua ya kuwa kitendo cha baba yao kujua ya kuwa kuna haki maalum katika shamba lake, fungu maalum katika shamba lake, si la kwake wala watoto wake wala familia yake, ni kwa ajili ya maskini wa Mungu, fukara wa Mungu. Hawakujua ya kuwa shamba lile kwa usimamizi wa baba yao mcha Mungu, hakuwa bwege, hakuwa mjinga, hakuwa zuzu, alikuwa na akili kweli kweli. Baba yao alikuwa hataki ugomvi na Mola, kwa sababu anajua alicho nacho kampa Mola, na Mola akamwambia kila nilichokupa kuna fungu maalum, sio ya kwako. Wakasema sisi hatujaona maendeleo. Wamekulia kupitia shamba hili, wamesomeshwa kupitia shamba hili, wakakuwa kupitia shamba hili. Mwenye shamba alipodondoka tu tamaa ikasogea, wakasema hapa, ili kupiga hatua zaidi kimaisha, ngoma hakiombeki. Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, wakati wa mavuno ulipofika, wakati wa mavuno ulipofikia, wakaapa kiapo kizito kabisa, wakasema tumepata akili, tumepata ujanja. Maskini na fukara wa mji huu wanajua huu ndo mwaka wa mavuno. Baba aliwaendekeza kiasi ambacho wanajua wiki hii ndiyo itapatikana zaka yao na sadaka yao kupitia shamba letu. Sisi sasa tutarauka alfajiri saa 10. Saa 10 alfajiri ndio tutarauka, ndio tutaamka mapema 10 alfajiri kwenda kuvuna. Wakija saa 2 saa 3 ola, hamna kitu. Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin, kumbukeni walipoapa ya kuwa tutaamka asubuhi na mapema kwenda kuvuna safari hii katika shamba letu. Lengo ni nini? Lengo ni kuwakwepa maskini na fukara. Kauli mbiu yao ilikuwa ikisema hapa kiombeki, hapa hakuna ganji kuona, wala yastathnun, wala hawakusema insha Allah kesho, insha Allah Mola akipenda tutakwenda kuvuna saa 10 alfajiri.
Hawakusema wakajitia wajanja, wakawa kama Juha. Mzee Juha mama yake anamuuliza unaenda wapi? Naenda sokoni. Kufanya nini? Kununua punda. Mama yake anamwambia mwanangu, sema insha Allah. Anasema mama, insha Allah ya nini? Punda wamejaa sokoni na mpunga huu hapa, pesa ninazo mkononi. Mungu apende nini tena? Anafika sokoni katika kutafuta kuchagua punda walio wazuri, watoto wa mjini wakampiga pisto za kibongo, wakamuibia chap, pesa zote zikaondoka. Baada ya kuchagua, toa pesa, anajisachi kote. Mzee Juha pesa hakuna, anaanza kuweka mikono kijuu ya kichwa, analia kama mtoto mdogo, kuanzia sokoni mpaka nyumbani analia tu, insha Allah nimeibiwa, insha Allah nimeibiwa. Mama anamuuliza Juha nini? Insha Allah nimeibiwa. Akaambia pumbavu, nakumbuka insha Allah sasa hivi. Nilikwambia pesa si kila kitu, kila kitu mpaka akipende Allah. Wama tashauna illa an yasha Allahu rabbul alamin, na hamtotaka isipokuwa pale atakapotaka Allah mlezi wa ulimwengu. Wala yastathnun, hawa vijana wanapanga mipango yao, eti wanajitia wana akili kuliko yule aliyewapa ile mali. Alam ya'lam bi anna Allah yara, hivi hawajui ya kuwa Allah anaona? Alipata kunihadithia kijana mmoja wa Kiislamu miaka takriban 10 zilizopita, alikuwa akifanya kazi katika kampuni moja. Mwenye kampuni bosi akaja akasema hakuna maendeleo katika kampuni hii, ili hali ana magari zaidi ya 1000 semi trailer zile zenye kubeba matenki ya mafuta. Hapa tunawaendekeza omba omba sana, utadhani hapa ni msikitini wanavyojazana. Kuanzia leo hatutaki kumwona mtu yoyote wa kuomba. Hakumaliza kauli yake ile, gari zake kumbe zinaongozanaga kwenda sijui nchi gani nchi gani, zinapeleka mafuta. Zote zilikuwa zimeongozana karibia 6, zimepinduka na mafuta amekosa na gari amekosa. Allah amembipu kidogo, wewe bwana mdogo tulia, mali si yako, nimekupa mimi. Wala yastathnun, hawakusema insha Allah, hawakumtanguliza Mungu, hawakumtanguliza Allah, hawakusema safari hii tutatoa zaka kwa watu maalum. Wao wamesema hakuna atakayepata chochote. Wanapanga kuamka 10 usiku kwenda kuvuna. Allah naye akapanga mipango yake. Naam, abdi anta turidu wa ana urid, mja wangu wewe wataka nami nataka, wala yakunu illa ma urid, na siku zote haliwi isipokuwa lile ninalolitaka. Allah usiku wa manane, kiza totoro, kampeleka waziri wa maangamizi, kampeleka Jibril alayhi salam kwenda kuliwasha moto shamba lao na kuliteketeza. Allah anasema fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun, wakazungukiwa na mzungukaji kutoka kwa Mola wako mlezi, ili hali wamelala fofofofo. Wao wamepanga 10 alfajiri wamke wakavune kimya kimya, hakiombeki, hakuna ganji kuona leo. Hawa maskini wamezidi, utadhani tumewekeza pamoja katika shamba hili. Shida tupate sisi, kulima tulime sisi, mavuno sisi, ngedere na ndege tupambane nao sisi, pesa tutafute sisi. Wao wanakaa wanakwenda kuchukua cha kwao kama chuma ulete. Hawakujua ya kuwa ndivyo ilivyo. Babu, kahangaike wewe, ukishapata chote ulichokipata sio chako, kuna fungu maalum ni ya Allah na Mtume Muhammad.
Fatafa alaiha taifun min rabbika wa hum naimun, Mola wako mlezi akawapelekea maangamizi usiku wa manane, kiza totoro, ili hali wamelala bado hawajaamka. Fa asbahat kasarim, wao walipanga kuamka 10 alfajiri kwenda kuvuna, kuchukua mpunga wao. Allah naye akapeleka maangamizi juu ya shamba lao, akatuma Jibril alayhi salam kutoka mbinguni, akamwambia kaliteketeze mpaka liwe majivu. Shamba lote likateketea, ndugu zangu, wenyewe hawana habari. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa asbahat kasarim, kiasi ambacho likateketea likawa kama kiza totoro, hakuna kilichobaki, majivu matupu. Shamba kubwa kweli kweli, mavuno mengi kweli kweli. Laiti wangelivuna na Allah kati ya baraka zake, kwa lugha ya vijana wa mjini, wangepiga sana pesa. Fatanadau musbihin, 10 alfajiri wameamshana. Shetani ya pesa, mtu awe hata msahaulifu kiasi gani, asahau ahadi ya mama yake na baba yake, ahadi ya mpunga hasahau. Mwambie leo usiku Ijumaa kuamkia Jumamosi saa 8 usiku njoo nyumbani kwangu na 50,000 yako, saa 7 atakuwa nyumbani kwako. Huyo ndo bingwa kusahau, anasahau kila kitu, pesa hasahau. Wakamshana mapema, fatanadau musbihin, wakaitana, wakamshana mapema tena kimya kimya, anighdu ala harthikum in kuntum sarimin, twendeni turauke mapema kabisa, bado hakuja kucha, wasije wakatuona. Kama kweli mko serious kuvuna, twendeni mapema tuamke tukavune. Fantalaqu wa hum yatakhafatun, wameondoka huku wananong'onezana, hata kuongea kwa sauti kubwa hawataki, watu watawasikia kwa choyo zao, roho mbaya zao, kisokoro kwinyo chao. Fantalaqu wa hum yatakhafatun, wakaondoka ili hali huku wananong'onezana taratibu, wanarudia tena maazimio yao maovu kabisa. Wanasema alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, leo ni leo, leo hakuna maskini yoyote kutusogelea, hakuna maskini hapa leo kufika. Ujanja kwai, ujanja kuwahi, ujanja kuwahi, tutawapiga bao mapema. Wakifika saa 2 saa 3 asubuhi, shamba lote limekwisha vunwa. Sisi ndo watoto wa mjini, sisi ndo vijana mashabab, mabarobaro, mahandsome boy. Dingi alikuwa akiwazoesha vibaya, kumbe hawajui dingi ile sadaka ndogo waliokuwa wakiitolea shamba lao ndio sababu ya wao kuleleka na kufikia hatua hiyo. Waghadau ala hardin qadirin, wamerauka mapema huku wakishikilia bango msimamo wao ule ule kwamba hapa alla yadkhulannaha alyawma alaykum miskin, hakuna maskini kusogea hapa. Falamma raauha qalu inna ladallun. Sikiliza sasa ngoma ilivyokuwa ni nzito. Wakafika katika shamba lao, siwapitilize, wamepotea, wameingia kichaka, wamevaba, Vijana wa mjini wanasema umeingia cha kike, wamelivuka shamba lao. Kwa nini wamelivuka? Sio shamba lao, wamekutana na majivu pale, wakajua si letu, kwa sababu bado ni kiza kinene, saa 10 alfajiri, sisi tutakuwa la kwetu liko mbele. Kila mtu anashangilia leo atapata mzigo, mzigo, pesa. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Kipi alichokisema Allah ndani ya Suratul Qalam? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin واشهد ان محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. اما بعد, ndugu zangu Waislam, kipi sasa kilichotokea? Kipi sasa kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Wakapitiliza katika shamba lao, wakapotea njia. Wana haki ya kupotea, sio shamba lao lililostawi kwa kila kitu, kwa mavuno mbalimbali, kwa matunda mbalimbali, kwa vyakula mbalimbali, sio la kuwa katika hali kama ile. Waliposogea kupita maelezo maili na kilomita kadhaa, ndipo walipogundua wakasema, falamma raauha, pindi walipoliona shamba lao, qalu inna ladallun, wakarudi tena nyuma, wakakumbuka zile pointi, alama za majirani, wakasema tumepotea njia, turudi tena kule kule. Walipofika kule na mwangaza kidogo wa saa 11 alfajiri unaanza kujitokeza, hili ni shamba la fulani jirani yetu na hili la fulani jirani yetu, kwa vyovyote shamba letu ni hili. Walipoliona sasa, qalu inna ladallun, wakasema hakika sisi tumepotea kweli, hakika sisi tumebugi kweli kweli, bal nahnu mahrumun, leo sisi hatuna la mavuno, imekula kwetu. Mwenye shamba lake ambaye ni Allah, mwenye kutoa riziki ambaye ndiye Allah, mwenye kuleta baraka ambaye ndiye Allah, mwenye kuotesha mazao ambaye ni Allah, leo ameamua kutunyima pangu pakavutia mchuzi. Hakuna tutakachoumbulia leo humo ndani, tushajua kosa letu. Wanasema vijana wa mjini, it's too late. Wa Yemen wanasema kalimat ya ret matibni bait, laiti laiti. Ukisema laiti imekwisha pita neno la laiti. Matamir wala matibni bait, haiwezi tena kujenga nyumba. Ukisema laiti ningejua, neno la laiti halijengi nyumba, msemo wa Kiyemen. Wamesema tumepotea, imekula kwetu, basi tena. Ama kweli mkamia maji hayanywe. Katika wao kuna angalau mcha Mungu ambaye ndiye aliye mbora wao. Kumbe alikuwa akiwalingania. Msiseme hivyo, mnakosea ndugu zangu. Hii plani chafu mnayoipangilia kwenda kuvuna saa 10 alfajiri, lengo kunyima sadaka ya Allah, lengo kuzuia zaka ya Allah, lengo kuwanyima maskini, Allah atatuteketeza. Hawakuwa wenye kusikia. Vijana wamedata. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun.
Yule sasa aliye mbora wao, mwenye nafuu kuliko wao, ndio mwenye dini sasa kuliko wao, anawaambia sikukwambieni mimi, acheni jeuri, acheni kujiona kwamba tayari mmekwisha pata, punguzeni kibri, acheni kuchupa mipaka. Hii ahadi mnaahidiana, hakuna kutoa sadaka mwaka huu, kila kitu ni short. Hakuna nilichopata katika biashara ya mwaka huu, sitoi zaka, Mungu mwenyewe anaona. Msiseme hivyo ndugu zangu. Alam aqul lakum laula tusabbihun, sikukwambieni ya kuwa mumtukuze mumtakase Mola wenu mlezi, mshukuruni Allah. Kesho siku ya mavuno, mashamba mangapi yanapandwa na kupaliliwa wakati wa mavuno bila bila. Hamkunisikia nyinyi. Ndipo sasa kama Juha wakasema, qalu subhana rabbina inna kunna dhalimin, wakasema ametakasika Mola wetu mlezi, hakika sisi kweli tulijidhulumu. Maskini wamesema watakosa, na Allah akawaambia mtakosa nyote, itakula kwenu nyote. Maskini wangu ninao mimi, nami ndo mtoa riziki, njia zangu za kutoa riziki ni nyingi, nitawapa kupitia kwa wengine wacha Mungu, nyinyi mtakosa wote leo. Wa aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamun, wakaanza kugeukiana wao kwa wao wakiwa wanalaumiana. Sawa bro, ulituambia, lakini sisi ni vijana, ungetuzuia, ungetukuda, we mkubwa wetu, hata kibao ungetupiga. We kibao mbele ya hela, si ungemrudishia mkubwa wako? Hayo ni baada ya kukosa. Qalu ya wailana inna kunna taghin, wakasema ole wetu sisi, ole wetu sisi, sisi tumekuwa ni wenye kuchupa mipaka ya Allah. Hapo ndo anaanza kuomba dua nzuri. Baada ya kuona alifu kwa kijiti, wanaanza sifuri. Wakasema asa rabbuna an yubdilana khairan minha inna ila rabbina raghibun. Huenda Mola wetu mlezi akatubadilishia shamba lingine lililo lenye kheri zaidi kuliko hili. Sisi leo tumekuwa ni wenye kurudi kwa Mola wetu. Mola akasema kadhalika aladhab, kadhalika aladhab, hivi ndivyo ilivyo adhabu yangu. Wala adhabu alakhirati akbaru law kanu ya'lamun, na adhabu ya akhira ni kubwa zaidi lau wangelikuwa ni wenye kujua. Leo nataka niwazindue Waislamu wa Masjidul Haq hapa Buguruni Rozana. Wakati mwingine shoti unazopata katika kazi zako, kila kijana utakayemwamini ukamweka kazini ndiye wa kwanza kukuibia. Kuuza unauza kweli kweli, faida hakuna. Unaanza kutafuta mchawi, kumbe mchawi ni wewe mwenyewe. Hakuna cha chuma ulete wala chuma peleka. Jikague katika duka lako, kampuni yako, kiwanda chako, biashara zako, haki za Allah unazitolea? Au wewe ni mzee wa hakiombeki? Au wewe ni mzee wa hakuna ganji kuona? Tathmini yaonyesha Waislamu wengi ni mabakhili. Wallahi, ninaapa kwa yule aliyemtuma Mtume Muhammad kwa haki, Tathmini yaonyesha hapa hakuna ibada ngumu kwa Waislamu wa sasa kama ibada ya kutoa, na kutoa kwenyewe kutoa kwa njia ya Allah. Utamkuta mtu ana gari ya bilioni 1, usishangae magari haya yapo, hajawahi maisha yake kujenga msikiti wa milioni 50. Ukiuliza mshahara wake milioni 200 kwa mwezi, na hazijulikani kazi fanyeje. Kampeleka mtoto international school katika 200, 100 nzima analipa kwa mwaka kumlipia mtoto wake. Hajawahi kulipa zaka milioni 1 kwa mwaka kwa ajili ya Allah. Anapoendesha gari, unapoendesha gari lako ukapata mahitaji yako yote unayoyataka, ukienda supermarket unajaza kile kitoroli, chochote unachotaka unanunua. Watoto wako wanataka baiskeli za kitoto unanunua, pikipiki za kitoto unanunua, nyumba yako nzuri, kila kitu unacho. Usijione kwamba umefika wewe ndo kila kitu. Mshukuru aliyekupa. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Ni mara ngapi ukijaza toroli lako la supermarket alafu unamwona mtu mmoja anapelekewa toroli au vile vishikio vya mkononi, asema haina haja, mimi na kamfuko kadogo, mkono wangu unatosha kubeba. Wewe unasukuma toroli, mtoto wako mdogo kachali kadogo kapanda juu ya toroli, raha mustarehe. Mara ngapi kwa sema alhamdulillah, alhamdulillah, na kushukuru Allah, hii yote si kwa ujanja wangu, ni kwa ajili yako wewe. Wangapi atakayejua kumshukuru Allah juu ya neema alizompa, neema zile lazima agawane na wenzake. Tathmini yaonyesha leo wasiokuwa Waislamu wana yakini ya kutoa katika kuendeleza dini yao kuliko Waislamu. Kwa mujibu wa imani yetu, dini yao ni feki, imani yao ni feki, hakuna cha uzima wa milele mbinguni, hakuna kufika, ni chini ya ardhi. Wanawachuoni wanasema aljannatu darajat, peponi kwenda juu, daraja kwenda juu, wannaru darakat, na moto ni daraja kwenda chini. Lakini kifika swali la kutoa, wanatoa kweli kweli. Njoo kwa Waislamu, hatuna yakini, ndio maana biashara zetu hazibarikiwi. Na ukibarikiwa katika biashara, angalia nyumbani kwako umebarikiwa vipi? Watoto wako wana afya njema? Watoto wako umewaozesha mwaka wa 10 hawajapata watoto, hawajazaa. Unafikiria kwenda kupandikiza kwa sababu mpunga unao. Siku hizi kuna kitu kinaitwa kupandikiza, kila ukipandikiza ola. Nini tatizo? Tatizo una ugomvi na aliyekupa. Tatizo aliyekupa hayuko radhi na wewe. Tatizo ukitaka lako la dunia, kiwanja barabarani Buguruni Rozana, bilioni 1 uko tayari kutoa. Sema shehe vipi? Shehe vipi? Biashara. Ama shehe hawana akili ya biashara. Hiyo bilioni mwanangu miaka 10 nairejesha 500. Wewe ndio huna akili. Unajua kufanya biashara na wanadamu wenzio, hujui biashara na Mola wako. Ndio una akili. Sijamtaja mtu jina. Najua wengi wataumia na mimi mawaidha yangu nanyoosha. Sasa usinichukie, sijakutaja jina, sikujui. Kama nimepiga pentagoni, vumilia, badilika. Una uwezo wa kununua kiwanja bilioni 1 kwa sababu wewe ni mfanyabiashara. Biashara zako na wanadamu wenzio, unauza na kununua kati ya wewe na wanadamu wenzio. Mara yako ya mwisho umefanya biashara na Mola wako lini? Hujui kama kuna mkopo kumkopesha Allah? Man dha alladhi yuqridu Allah qardan hasana. Hujasoma Qur'an we? Soma sura mbalimbali, soma suratul Hadid. Allah anasema ni nani yuko tayari kumkopesha Allah mkopo ulio mzuri kabisa? Laiti Waislam tungelikuwa tunajitambua, Na tunaamini kwamba ukitoa kimoja, shilingi moja, Allah atakupa mara mbili. Nenda katika suratu Saba, wama anfaqtum min khairin fahuwa yukhlifu, khairi yoyote mtakayoifanya, shilingi yoyote mtakayoitoa, hamjapoteza, Allah atakupeni maradufu. Laiti tungelikuwa tunajitambua, Masjidul Haq huu zaidi ya miaka 7 isingelikuwa msikiti unajengwa tu, hauishi tu, mpaka imamu anachukiwa. Kazidi. Kazidi vipi? Imamu ndo yule yule, urefu ule ule, uzito ule ule, sauti kazidi wapi? Kaweje mpaka kazidi? Ni wangapi katika Waislamu wanahonga mpaka wanawake magari? Na kwa taarifa yako, sasa hivi akikujia mwanamke mbovu wa sura, kwa mujibu wa wewe, hakuna mbaya kwa mujibu wa Qur'an. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, wanadamu wote ni wazuri, lakini kwa vipimo vyetu, akikujia mwanamke sio mzuri, mzuri wa kibinadamu, wa kiulimwengu, sura yake sio nzuri, maskini omba omba, hutomsaidia. Waingie waigizaji wale, maactress wetu, wasanii wa Bongo Flava, anachota kweli kweli. Kwa nini? Ni maarufu. Kwa nini? Mzuri, unamtaka, unataka kuzini. Hujui zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa, shirki dhambi ya kwanza, kuua dhambi ya pili, uzinifu top 3. Yani mzinifu ana nyota tatu. Ni wangapi akipigiwa simu na mwanamke sauti nyororo iko tayari kutuma pesa, sauti tumempagawisha, lakini kipofu akutana naye, funga kioo, funga kioo, funga kioo. Akiwa mzuri, ina maana nyinyi hamtoi kwa ajili ya Allah, mnatoa kuangalia figa za watu. Ni mtihani wa Uislamu. Na hitimisha khutba yangu, nina rafiki yangu anaitwa Alhaji Uthman, yuko hai mpaka leo. Allah amdumishe kwa siha njema na afya njema, yeye na mimi na nyote kwa ujumla. Huyu bwana ana rafiki yake askofu, na huyo askofu mwenyewe na mimi namjua pia, amenionyesha, yupo Kimara. Jumapili moja alimtembelea yule askofu kanisani kwake. Alhaji Uthman ananiambia alipiga suti na yeye anahofia akienda kanisani na kanzu anaweza kuwachanganya watu. Akapokelewa ofisini wakiwa pamoja, kumbe wenzetu, na mimi ndo mara ya kwanza nasikia zile misa zao, kumbe zinaendeshwa na wachungaji mbalimbali. Misa ya kwanza sio ya ngapi, ya mwisho ndo anakuja askofu mkuu. Time ya askofu mkuu imefika, anamwambia Alhaji twende huko, ameshika bahasha 17. Ninaapa kwa yule aliyenyanyua mbingu saba pasina haki. Haya maneno nimeambiwa na Alhaji Uthman, sitii chumvi wala sipunguzi pilipili. Akasema hizi askofu, bahasha hizi 17 za nini? Akaambia twende nikakuonyeshe tofauti baina ya waumini wenu na waumini wetu. Bwana akatinga ndani ya kanisa, askofu mkuu akashika maiki akaanza kusalimia watu wake, akasema leo nina mgeni Alhaji, simama Alhaji. Akampa maiki, salimia, akasalimia. Asa msishangae, msimuone amevaa suti mkadhani mchungaji mwenzangu, askofu mwenzangu. Huyu ni Muislamu tena Alhaji, rafiki yangu amenitembelea. Alhaji kasalimia akaketi. Huyu bwana akapiga mahubiri yake, alipomaliza akasema wiki iliyopita niliwatangazia ya kuwa fulani akasimamishwa, simama. Aliponiona baba askofu, sina hata nyumba yangu mwenyewe, amenunulia kiwanja Kigamboni, kiwanja Kigamboni. Nikaanza kuchora mchoro, anasema wa nyumba ya chini. Akamwambia hapana baba askofu, wewe mtu wa watu, lazima uwe na gorofa, foundation lazima ibadilike ya gorofa. Tumechora mchoro, anasema foundation ya nyumba yangu ya gorofa ni milioni 17.
Nina bahasha 17 wenye kuhitaji uzima wa milele. Nahitaji watu 17 waje wachukue bahasha hizi, kila mmoja aweke milioni milioni. Sheikh anaambia Sheikh otea, Sheikh Kishki otea. Walikuja watu wangapi? Nikasema siwezi kuotea. Akasema wamekuja watu 21 wenyewe wenye milioni. Ijumaa iliyopita nilisema mwenye 100,000 aje tumalize gorofa ya kwanza. Tazameni mlivyojazana nje, mmesimama. Hata mimi silipendelei hili nyinyi kusimama, jua lenu mvua lenu, lakini mnaona raha nyi wazee wa fasta, mwendo kasi, assalamu alaikum ya kulia, assalamu alaikum ya kushoto, mbio unakwenda kufungua duka lako. Hamuna habari ya misikiti wala Mungu na Mtume. Nilisema 100,000 moja, tulihangaika hapa. Watu 21, askofu akaanza kutoa, anamshika kichwa. Bwana kubariki sana. Wiki ijayo mnaleta milioni milioni. 17 wamekwisha, wamebaki wanne. Akanabashia Kishki otea. Wanne vipi kawafanyaje? Nikamwambia malizia Alhaji. Akasema nyinyi Mungu awabariki sana, rudini, Bwana amekwisha pokea nia yenu. Kanisa inahitaji mambo mengi, mtatumika kwa wakati mwingine. Wamerudi. Wiki inayokuja milioni 17 zimepatikana. Sio mchango wa msikiti, nyumba yake. Sheikh Muhammad hapa aombe, jamani, nimechoka kupanda daladala, natenguliwa udhu na wanawake, naomba bodaboda. Mtatukana matusi yote. Huyu boyge nini? Mimi mwenyewe natembea kwa miguu. Mashehe sasa hivi bwana dezo dezo. Mtasema mpaka mtamaliza yote. Jamaa anachangisha kwa ajili ya nyumba yake na sio kanisa. Walipo wamerudi ofisini, ibada imeisha, nasema hivi ndivyo ilivyo sisi bwana. Na wale wanne nimewaweka akiba, mngekuwa Waislamu pia wanne siku ile mngewalamba. Yaani jamaa wanatujua kupita kiasi, wanatujua sisi vyuma standard wagumu kutoa, wanajua baadhi ya viongozi wetu sio waadilifu, wanakula pesa, huwa wanajua baadhi, lakini si wote. Waislamu ni aibu kubwa sana kwa Waislamu wote wa Dar es Salaam. Masjidul Haq, msikiti wa kiharakati, msikiti ambao mambo mengi ya kidini yanafanyika hapa, unasuasua mpaka leo. Ukipita nje ile gorofa, haya matofali yana miaka sijui mingapi, hata kupigwa plasta yameshindikana. Hakuna kupiga plasta ya nyumba ya Mungu. Finishing ya nyumba ya Mungu mnashindwa kusimamia. Mimi nasimama na yasema hayo, nataka nini? Sio msikiti wangu, mimi si swali hapa sala tano, mimi mtoto wa Temeke, naongea kwa maslahi ya Uislamu. Na finishing ndio hatua ngumu. Ndio vijana wa mjini wamesema, ukisikia katika ujenzi lugha imebadilika, ujue ngoma nzito. Finishing lugha ya kigeni hiyo, plastering, skimming, wiring, plumbering, ring ring. Ukisikia hivyo tu ujue hakuna hatua ngumu ya ujenzi kama hatua hiyo. Msikiti huu unasuasua, hii maana yake Waislamu wa Dar es Salaam wote ambao msikiti huu anaujua na tunauchubua, wengine tunaswali humu ndani, wengine tunapita na magari yetu barabarani, wallahi tutakuja kuulizwa mbona hatuguswi na nyumba ya Mungu. Allahumma qad ballaghtu, Allahumma fashhad. E Allah, mimi nimefikisha. E Allah, kuwa shahidi. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقه من بعده تفرقا معصوما، أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا. اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا، يسر لنا كل عسير، فإن تيسير كل عسير عليك يسير. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. Allah, nakuomba kwa rahma zako, kwa baraka zako, kwa huruma zako, kwa nguvu zako ulizoweza kunyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Atakayeguswa na wito huu akaja kung'arisha nyumba yako hii Masjidul Haq hapa Buguruni Rozana, ng'arisha maisha yake.
Tia nuru katika maisha yake na maisha ya familia yake na watoto wake na biashara zake kwa ujumla. Allah atakayesaidia msikiti huu na wewe msaidie. Allah atakayenyanyua msikiti huu mnyanyue daraja duniani hadi akhera. Allah yoyote atakayetoa shilingi yake akamaliza finishing inayoendelea ya nyumba hii ya kwako, maliza finishing katika maisha yake. Maliza kila anachokihitaji katika maisha yake, mpe anachokitaka ya Rab, mfurahishe hapa duniani hadi akhera ya Rab. Kama maisha yao ni magumu ya Rabbi, wape uwepesi wa hali ya juu, wafungulie milango yote ya kheri, wafungulie milango yote ya riziki, wafungulie milango yote ya baraka, wafungulie milango yote ya siha na afya njema, wakinge na husda, wakinge na vijicho, wakinge na chuma ulete, wakinge na uchawi, wakinge na visokoro kwinyo, walinde kutoka mbele yao, kutoka nyuma yao, kutoka kuliani kwao, kutoka kushotoni kwao, kutoka nyuma yao na chini yao na juu yao, ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.